Ya watu. Baba, umeshinda maoni ya watu, umeshinda maoni ya watu. Yesu, umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema, mkarimu.
I tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
Accept the process.
Yelelelele.
Papa, accept the process.
Kubali tu, kubali tu.
Tell yourself.
Yani ambia tu wewe.
This, we and the people pleaded with Paul not to go to Jerusalem.
Basi Biblia inasema, basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Then Paul answered,
Ndipo Paul akajibu,
"Why are you weeping and breaking my heart?
Kwa nini kulia na kuvunja moyo?
I'm ready to do not only to be bound,
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuua katika Yerusalemu.
I'm ready only not to bound, but also to die in Jerusalem for the name of the Lord Jesus."
Niko tayari si kwa sababu ya kuinama tu, bali kukaa katika mji wa Yerusalemu.
When he would not be dismount, we gave up and said, "The will of the Lord be done."
Alipokataa shauri letu, tukanyamaza na kusema, mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Our Heavenly Father, thank you.
Baba yetu, tunakushukuru.
I want to say that I feel your presence.
Nataka kusema nimehisi uwepo wako,
And I'm very sure I'm not lying.
na niko kwa hakika sidanganyi.
Your presence is here.
Uwepo wako huu hapa,
And it is not my duty to speak with your people.
na si kazi yangu kuongea na watu wako.
Speak with them.
Ongea nao,
Speak with me, O Lord.
ongea nami Bwana.
There is something they are expecting from you.
Kuna kitu wanatarajia kutoka kwako.
Meet their expectation
Fikisha maono yao
and let your will be done.
na uwepo wako ukaonekane.
And in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
I want to speak on a subject called
Nataka kuongelea kwa ujumbe ambao unaitwa
"It is my concern."
Ni mimi.
It is my concern.
Ni kwa ajili ya kunihusu.
Amen.
Karibu sana.
Pastor Tete.
Tell your neighbor, it is my concern.
Yaani inanihusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, hii inanihusu.
Tell your neighbor, it is my concern.
I don't hear you. Can you tell your neighbor, it is my concern? Kwa Kiswahili, hii inanihusu.
Hii inanihusu.
Amen.
Amen.
Wengine hawajui yani Kiswahili, tuseme Kijaluo sasa na Kiluhya. Tuseme na umwambie jirani yako, hii inanihusu.
Hii inanihusu.
Amen.
Amen.
I will be very brief
Nitakuwa tu mfupi.
and I want you to sit down. You too.
Ninataka tu nyinyi mkae chini.
Amen.
Amen.
The message, it is my concern,
Ujumbe huu kwamba inanihusu
is a message featuring
ni ujumbe ambao unakulinganisha ama unahusisha
for you to be called a celebrity.
wewe kuitwa mtu ambaye unatambulika sana.
There must be something that concerned you.
Kuna kitu na ambacho kinakuhusu wewe.
Listen to this small story.
Sikiza tu hadithi fupi hii.
A long time ago,
Hapo zamani za kale
there was a rat,
kulikuwa na panya
a hen,
na kuku,
a goat,
mbuzi na pia ng'ombe.
and a cow. And there was a farmer
Na kulikuwa na mkulima,
who was the owner of everything.
Yeye alikuwa anamiliki vitu vyote.
So one time the owner of the farm found that in the store
Wakati mmoja huyu mkulima akakuta kwamba katika sehemu za kuwekeza vitu
there is something eating the things in the store.
kuna kitu ambacho kinakula vitu ambazo ziko katika store.
And definitely he thought it is the rat.
Na wakati huo akajua tu kwamba huyu lazima awe ni panya.
Amen.
Amina.
He decided to put a trap.
Na akaweka mtego.
And in the morning,
Na asubuhi yake
the rat went and saw the trap.
Na yule panya alienda akaona mtego.
And he said, I need to inform the hen.
Na akasema kwamba mimi lazima nitajulisha huyu kuku.
And he told the hen,
Na akamwambia kuku,
there is a trap in the store.
Kuna mtego pale kwenye store.
But the hen said,
Na kuku akamwambia,
it is none of my concern.
Hiyo hainihusu.
Furthermore,
Hata zaidi ya vyote, Mimi siendangi pale kwa store.
I never go to the store. He was surprised.
Hii huyu panya akashangaa sana.
You mean this is not important for you?
Unaona kama hii sio haikuhusu wewe?
Amen.
Amina.
He went to the goat
Na akamwendea tena mbuzi.
and he told the goat there is a trap in the store.
Akaambia mbuzi, pale kwa store kuna mtego.
And the goat said, excuse me,
Na mbuzi akamwambia kwamba wewe ni unasema nini?
How does that concern me?
Hiyo inanihusu nini?
Amen.
Amina.
And he was surprised again.
Na pia akashangaa.
Amen.
Amina.
He went to the cow and the cow also said,
Akamwendea sasa ng'ombe. Na akamwambia ng'ombe tena pia akasema,
do you see me as somebody who can go to the store?
Unaniona kama mnaweza ingia kwa ile store?
I am always outside.
Mimi tayari niko nje.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Can you listen to this?
Unaweza sikia hii.
Something interesting happened.
Yaani kuna kitu ambacho kilifanyika siku iliyofuata.
The next day, Amen.
Amina.
A snake
Nyoka
went to the store
alienda pale kwa store
and the trap hit the snake so hard.
Na ile mtego ikapiga yule nyoka kabisa.
But that day, the woman of the house fell sick.
Na hiyo siku Yule mama mwenye nyumba akasema,
Fell sick.
Alikuwa akawa mgonjwa.
Amen.
Amina.
And when was taken to the doctor,
Na alipokuwa anapelekwa kwa daktari, amina, daktari akasema,
amen, the doctor said, this lady has a snake poison.
Huyu binti ako na sumu ya nyoka.
So after the snake bitten,
Baada ya nyoka kumuuma,
the snake ran To the store.
Yule nyoka alikimbia hadi kwa store.
And that is where the trap caught the snake.
Na ndiyo maana yule mtego ukampata yule nyoka.
Now listen to this.
Sikia hii.
The owner did not have the money.
Yaani yule mwenye mkulima hakukuwa na pesa.
Amen.
Amina.
So they say it did not concern them.
Wakasema kwamba hiyo haije kuhusu.
He took the goat
Akachukua mbuzi akapeleka pale kwa bucha.
to the butcher. The butcher gave the money to the owner.
Na yule bucha akapeana pesa kwa mkulima ili kwamba aende hospitali.
Took to the hospital. Amen.
Amina.
Can you understand something?
Kuna kitu naelewa pale.
I'm coming, I'm coming.
Bado ninakuja.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
Lift your hand like this.
Inua mkono hivi.
Amen.
Amina.
The money was not enough.
Ile pesa haijatosha bado.
He took the cow again to the butcher.
Akachukua ng'ombe. Pia bado akapeleka kule kwa bucha.
The people who say it is not their concern,
Wale watu waliosema kwamba haituhusu,
they are now dying because of the same trap.
yaani wanakufa kwa sababu ya ule mtego.
The cow was slaughtered.
Yaani yule ng'ombe akauawa, akachinjwa,
And the money was given to the doctor.
na ile pesa ikapeanwa kwa daktari.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Listen to this.
Sikia hii.
Now the woman was now well.
Kwa hivyo yule mwanamke akawa sawa.
The woman came home.
Yule binti akakuja nyumbani.
The man and the people came to see the wife now. They were now celebrating and thanking God.
Watu majirani wakakuja wakaona huyu watu wakisherekea vizuri.
Amen.
Amina.
Nimewabo. Sikiza hii.
Listen to this.
Walipokuja kwa hii kuona huyu mgonjwa,
After coming to see this sick,
kuku naye akachinjwa.
and the chicken was also slaughtered.
Waliosema it is not their concern.
Wale waliosema kwamba haituhusu,
Panya akakaa mahali.
The rat stayed far away.
And he decided to ask.
Na akaamua aulize,
It was not their concern.
hii vitu haikuwa inawahusu,
But this thing killed all of them.
lakini wote wamekufa.
One man
Mtu mmoja usiku
at night, when they were sleeping with the wife,
walipokuwa wakilala na mke wake,
something came to him,
kuna kitu ilimkujia
like heart attack.
kama mshtuko wa moyo.
He was trying to alert the wife,
Alikuwa anagusa binti yake, mke wake,
and the wife throwing his hand away.
na mke wake anarusha mkono namna hii, anamrusha, wewe wachana na mimi, leave me alone.
Niache. Niache. And this man was attacked so
Na huyu mtu alikuwa anaumia sana,
because he did not help.
kwa sababu hakukuwa anamwambia.
The man died.
Huyu mtu akafa.
And in the morning, the woman wake up.
Asubuhi yake yule mwanamke akaamka, akaenda kutengeneza chai kawaida.
He went to make tea. Amen.
Amina, amina.
Hallelujah. When he came to wake up the wife,
Alipokuja kuamsha mumewe,
wake up.
amka.
Unafikiria nitakubembeleza na chai?
You think I'm going to
Kama hutaki chai, shauri yako.
if you don't want tea, then leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
After a few minutes, he checked the man.
Baada tu ya dakika chache akamgusa huyu, akainua mkono, akaachilia mkono inarudi.
Lift the hand. He could not even. The man is dead.
Huyu mzee alikuwa amekufa tayari.
And my message today,
Na ujumbe wangu leo
it is your concern.
inakuhusu wewe.
Ambia jirani yako,
Tell your neighbor,
hii inakuhusu.
this is your concern.
Amen.
Amen.
The Bible that we have read is speaking about a man.
Agano ambalo tumesoma inanena kuhusu mume, mtu mmoja.
This man is a celeb.
Huyu mtu ni mtu ambaye amejulikana sana.
Overseer, this man is a celeb.
Overseer, huyu mtu amejulikana sana.
Paulo is written in the Bible.
Paul anaandikwa katika Biblia,
And the reason why he looks like a star,
na Biblia, sababu ambayo inamfananisha kama nyota,
he was concerned with the life of people.
Alikuwa anajishughulisha na maisha ya watu.
A man who could not leave someone die.
Yaani mtu ambaye hangeacha mtu afe.
A man who was feeling for another person.
Mtu ambaye alikuwa na hisia kwa mtu mwingine.
The Bible is speaking about a man called Agabus.
Na Agano linanena kuhusu mtu anayeitwa Agabus.
He was taking people of God.
Alikuwa anaangalia watu wa Mungu.
He was persecuting them.
Alikuwa anatesa watu wa Mungu.
He was torturing them.
Alikuwa anatesa watu wa Mungu.
Duong' ne Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Tell your neighbor it is your concern.
Ambia jirani yako kwamba hii ni inakuhusu wewe.
Overseer, the reason as to why God has sent me to talk about this.
Yaani overseer, sababu ambayo Mungu amenituma ninene kuhusu hii.
So many people have hurt another people.
Watu wengi wanaweka chini watu wengine.
They hurt another person.
Wanaumiza wengine.
And they don't care.
Na pia haiwajalishi.
But I can tell you it is your concern.
Lakini naweza kukuambia kwamba inakuhusu.
You hurt your wife.
Wewe unaumiza mke wako.
He or she will be very sick soon.
Ndiyo, yeye atakuwa mgonjwa karibu.
You will take this wife to the hospital.
Na bado wewe tu ndio utakayemchukua mpeleke hospitali.
It is still your concern.
Na bado inakuhusu wewe.
Duong' ne Yesu.
Amina.
You make your man so sad.
Yaani unaweka mume wako anakuwa na uchungu.
It is your concern.
Bado inakuhusu.
Hallelujah.
Amina.
Duong' ne Yesu.
Amina.
I don't know whether someone can listen to me.
Sijui kama mtu anaweza sikia.
So many people have died because of the pain they are going through.
Watu wengi wamekufa kwa sababu ya machungu wanayopitia.
Hallelujah.
Amina.
Overseer, it is true
Overseer, ni ukweli
that sometimes your man cannot be perfect.
kwamba wakati mwingine mume wako anaweza kuwa sio sawa, hajakamilika.
Yesu.
Amina.
The man cannot be perfect.
Yaani huyu mzee anaweza kuwa hajakamilika.
You give him a cold war.
Wewe unampa vita baridi,
The cold war makes him think,
na vile vita baridi vinamfanya anawaza
I did not marry the correct wife.
kwamba mimi sijaoa mke ambaye ni wa
He goes outside to another lady.
Kwa sababu ningewahi kuwa na mke mwingine.
He goes to another lady.
Anaenda kwa mke mwingine, Analala na yeye, anarudi nyumbani Na ugonjwa.
He sleeps with another lady. He comes back home with sickness. Hallelujah.
Amina.
It is your concern.
Na bado inakuhusu. Amina.
Hallelujah.
Amina.
This is your concern.
Inakuhusu.
The trouble in your house is your concern.
Yaani kwamba kila mtu kwa nyumba yako inakuhusu.
The problem that is happening is your concern.
Shida ambayo unapitia inakuhusu.
The church is not doing well. It is your concern.
Yaani kanisa haiko sawa inakuhusu.
Oh, it is your concern.
Inakuhusu.
Mwambie jirani, hii tusiporekebisha inatukula sote.
Tell your neighbor, if we don't rectify this, it's going to kill us all.
Nitie jomoko, they don't care.
Yaani watu hawajali.
Unajua saa zingine napenda huyu mama kwa nini?
You know why I like this woman?
Ako concerned.
Because yeye anajishughulisha.
Amen.
Amina.
Nasema tu lakini sijui vile una treat huyo mzee.
I'm saying because I don't know how you are treating this man.
Wuoro Yesu.
Amina.
Wuoro we awuoye matin.
Yaani wewe
Wacha ninene kidogo.
We awuoye matin.
Wacha ninene kidogo.
Ji nyalo biro ka ng'ato orwako suit en kod jaode.
Wengine wanaweza kuja mahali hapa kama amevaa suti yako na mume wake.
Achiel kuomgi nigi kidonda e chunye.
Mmoja wapo ana kidonda moyoni,
Kendo machielo to pakore ni ne kaka rito chuora oler.
Na mwingine anajisifu, ona jinsi nimelinda mume wangu ni msafi.
Awacho ni it is your concern.
Nakwambia ni shughuli yako.
Sanda sanda dichuo, it is your concern.
Pesa tu mwanaume ni shughuli yako.
Sama osetho tidong' chi liel, it is your concern.
Nyakati amekufa unabaki mjane, ni shughuli yako.
Wuoro Nyasaye.
Nashangaa na Mungu, nashangaa na Mungu.
Wuoro Nyasaye. Paulo ringo to wacho niya,
Paulo anakimbia akisema ya kwamba
ayie mondo atho Jerusalem ka.
nimekubali nikufa hapa Yerusalemu,
To jok migonyo nyaka gony.
na wale wanafunguliwa lazima wafunguliwe.
Odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Nyalo wuoyo kod ng'ato achiel mawacho niya,
Naweza nikanena na mmoja anayesema ya kwamba
kang'iyo oda taneno kaketo oda e ngima marach.
nikiangalia nyumba yangu naona nimeiweka pahali pabaya.
Asando dhako aparo natimo gima ber.
Na sasa mke wangu nadhania natenda kitu mema.
Jomoko wacho ni gin joluo.
Wengine wanasema ya kwamba wao ni wanaouoga.
Jomoko be wacho ni gin Waluya.
Wengine wanasema ya kwamba wao ni Waluya.
Nitiere gin e wich, gin ema iwinjogi.
Wanasema wao ndio kichwa ya wao ndio wanasikika.
Keto dhako e ngima matek.
Ameweka mwanamke kwa maisha tayari.
Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Iwinjo gima timore gino nie lweti.
Unasikia kile inatendeka nyuma mkononi mwako.
Sando nyithindo gino nie lweti.
Watesa watoto iko mikononi mwako.
Keto famili man kod kech gino nie lweti.
Umeweka familia yako na njaa iko kwa mikononi mwako.
Duong' odong' ne jatelo.
Utukufu kwa Bwana.
Jomoko nosetimo gik madongo malich.
Wengine walitenda makuu ya ajabu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Isando nyar ng'ato.
Ametesa binti ya wenyewe, akatesa kabisa na ukadanganya kabisa ya kwamba nakuoa, ukamtia mimba, ukamwacha naye kule, ukaoa mwingine.
Misando kabisa. Niwuondo kabisa. Ni nanyuomi. Nimiye ich. Iweye kod ich kocha. Inyuomo machielo. Gimomiyo tinde go wiyi nyaka kiny?
Kwa nini unapiga kichwa mpaka kesho?
It is your concern.
Ni shughuli yako.
Yesu opaki.
Bwana na asifiwe.
Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Paulo wacho ni koro kata ka en tho to gini aloso.
Paulo anasema hata kama ni kifo na ile kitu natengeneza.
Aduogo dog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Wachne jabathi ni gini aloso.
Ambia wenzako hii kitu natengeneza.
Wachne ni gini aloso.
Mwambie hii kitu natengeneza.
Gini biro tieko oda, gini aloso.
Hii kitu itamaliza jamii, nitatengeneza.
Chode ni biro tieko oda, gini aloso.
Usherati itamaliza jamii, natengeneza.
Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Mwambie hii kitu natengeneza.
Nyise ni gini aloso.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Iwinjo kaka chunyi wuoyo.
Wahisi vile roho yako inanena.
Amen.
Amina.
Kaleb ma wuod ma.
Kalebu mwana wa Maana mtu akiwa na shida wasema hilo ni la kwake.
Iwacho ni mano concern mara.
Unasema ile haikuhusu.
Wuod odong' ne Yesu.
Au utukufu kwa Bwana.
Ayude ng'at mawacho niya.
Nishapata yule anasema
Abiro kotho kod dala wuora.
nitakufa pamoja na jamii ya babangu.
Jodala umer ka mer marach.
Hata kama watu wa kwenu wanaelewa zaidi,
To iwacho ni mano ok your concern.
au unasema ya kwamba ile haikuhusu.
Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Chuori mer, chuori mer nyowuoyo.
Oh, bwana yako analewa,
Iwacho ni mano ok your concern.
naye unasema ya kwamba hiyo sio shughuli lako.
Be nitie ng'ama winja ka nyalo del?
Kunaye mtu ananisikiza mahali hapa, mwana wa Lo
Seth ma wuod Oriyo be nitie ng'ama winja?
Sefu mwana wa Urio, kuna yule anatusikia,
Ng'ama nyalo wacho ni wuod Alo.
Yule anaweza sema mwana wa Lo, unaloa na uchungu.
Wuod Alo dende lit. Nyasaye in kanye?
Mungu wewe uko wapi?
Ruoth in kanye?
Mungu uko wapi?
Parre joma chon mane lamo Nyasaye.
Hebu kumbuka wale wa zamani walikuwa wanaomba Mungu,
Mane wacho ni Nyasaye mule Seth ma wuod Oriyo.
wale wangeweza kusema Mungu gusa Sefu mwana wa Urio.
Ere?
Ah, wako wapi?
Ere jogo mane wacho?
Wako wapi hao watu?
Anyalo tho nikech wuod Alo.
Naweza kufa kwa ajili ya wanalo.
Awinjo tinde ere?
Yaani wawili wako wapi?
Yaye Nyasaye.
Ah, huyo Mungu.
Ruoth kimiya chuny manyalo ting'o ng'at machielo.
Mungu si nipe roho ya kubeba mwingine,
Miya chuny manyalo chung' kod od ng'ato.
nipe roho ya kusimama na nyumba ya mtu, nipe roho ya kulia nyumba ya mtu, nipe roho yenye naweza sema Yesu, Yesu, Jehova, Jehova, hebu muinue juu, simama naye.
Miya chuny manyalo ywago od ng'ato. Miya chuny manyalo wacho niya. Nyasaye, Nyasaye. Jehova, Jehova. Ting'e malo. Chung'ie kode. Ere.
Wapi?
Kineno ka tinde in kineno ka ng'ato hinyore, tidhi loso kundi.
Si unaona wewe siku hizi ukiona mtu anateseka unatengeneza kundi, unasema ya kwamba nilijua, nilijua.
Wacho ni nang'eyo, nang'eyo, nang'eyo. Kawuono tayude osiepna moro wuod Oriyo.
Leo nipate rafiki yangu mwana wa Urio,
Ayude osiepna moro manyalo wacho ni wuod Alo tachung'
nipate rafiki yangu mwingine atasema mwana wa Lo, nitasimama naye.
Ibiro yudo ohala mane?
Utapata faida gani nyakati ameanguka akakufa?
Sama ofel motho. Duong' odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Tinde ji wuotho awuotha.
Siku hizi watu wanatembea tu, hata kama watu wametoka kanisani, mwanaume amepita njia hii, mwanamke njia hii.
Kata ka ji owuok e kanisa ka. Dichuo oluwo yorni, dhako oluwo yorni. Wuoyo gi ng'ato mawacho niya.
Nipate mtu anasema.
Inuka juu, inuka juu.
Be nitie ng'ama nyalo neno e wang'i sani?
Kunayo mmoja unaweza ona machoni mwako sasa hivi.
Dichuo odhero kuomi to ok chandi.
Mwanaume amekonda kwako, lakini haikuhusu.
Dichuo tuore to ok chandi.
Mwanaume anagonjeka na ikuhusu.
Ngima ok dhi maber to ok chandi.
Maisha yenu haiendi vyema na ikuhusu.
Kendo kwano migoyo wacho ni ma kokethore to abiro yudo machielo.
Hesabu unayopiga unasema ikiharibika nitapata mwingine.
Atamora kawuono.
Nimekataa leo.
Awuoyo kod dichuo mawacho niya, gini ok nyal kethore ka antie.
Nene na mume anasema hili kitu haiwezi kuharibika kama nipo.
Jehova Nyasaye ni kanye?
Yehova Mungu upo wapi?
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kata obed kuong' ma kanyuola.
Hata kama ni laana ya ukoo.
Amina.
Amina.
Amina. Jonathan wacho niya, Daudi osiepna, chalo ni ok tho kaneno.
Jonathan anasema Daudi rafiki yangu, Huyu mtu atakufa kama na nitarudi kwake nimnong'onezee.
Abiro dhi ire mondo akuodhne wang'. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Musa wacho niya, agolo jo-Israel, abiro dhi ir
Musa anasema natoa wana wa Israeli, nitaenda nao kwao.
Farao adhi wuoyogo.
Farao naenda kunena naye.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Esta wacho niya, adhi wuoyo gi Mordekai.
Esta anasema naenda kunena na Mordekai.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kihero ng'ato, kihero ng'ato, inyalo tho ne ng'ato.
Ukipenda mtu, ukipenda mtu, unaweza kufia mtu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kihero ng'ato, inyalo tho ne.
Kama umependa mtu, unaweza kufia.
Ng'ama wacho niya, ayudo osiepna, wuod Oriyo to osiepna.
Nani anasema nimepata rafiki? Yeah, mwana wa Oriyo ni rafiki.
Ahero.
Huyu mtu napenda.
Osiepa kik iweya.
Rafiki usiniache.
Osiepa kik iweya.
Oh, rafiki yangu usiniache.
Osiepa kik iweya.
Rafiki yangu usiniache.
Osiepa kik iweya.
Rafiki yangu usiniache.
Wuod Oriyo kik iweya.
Mwana wa Oriyo usiniache.
Manye ng'at achiel.